Kutokana na tukio baya ambalo limetokea katika wilaya yetu hii ya Kyerwa, ambapo jangili mwananchi ambaye hana huruma amemjeruhi askari wetu wa wanyamapori, askari wetu wa jeshi letu la TANAPA kwa kumchoma mkuki. Matokeo yake askari wetu akapoteza maisha. Na hilo tukio lilitokea usiku wa kuamkia tarehe 6 alfajiri, ndio lilitokea hilo tukio wakati askari wetu mahiri wa jeshi la TANAPA walipokwenda kumkamata huyu jangili, na wakati walipofika kule, matokeo yake yule jangili akatumia mbinu ya kumchoma mkuki askari wetu, na bahati mbaya askari wetu akapoteza maisha. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo ambalo linahuzunisha sana, sababu askari wetu alikuwa ni askari shupavu, askari ambaye tunamtegemea katika nchi yetu. Ni kijana ambaye alikuwa mahiri, ni kijana ambaye tulikuwa tunategemea aendelee kulinda rasilimali za nchi yetu. Na kama mnavyojua, taifa huwa linatumia gharama kubwa sana kuwatengeneza, kuwatrain hawa askari wetu. Kwa hiyo tunapopoteza askari mmoja katika jeshi letu, husu jeshi letu la TANAPA ambalo linalinda rasilimali za nchi yetu, huwa inakuwa ni hasara kubwa sana. Na vile vile ningechukua fursa hii kuwapa pole wananchi wote wa wilaya ya Kyerwa kwa kupotelewa na ndugu yetu Matonda ambaye ametutoka akiwa kazini. Mimi nasema amekufa kishujaa. Nitoe rai kwa wananchi wa Kyerwa ni kwamba hatutakubali udhalimu wa namna yoyote kwenye mbuga zetu za wanyama Ibanda, Rumanyika, Karagwe. Vile vile hatutakubali udhalimu wowote ambao utafanyika kuhujumu askari wetu wa jeshi letu la wanyama pori, jeshi letu la TANAPA. Hiyo hatutakubali. Nasema wananchi wa Kyerwa tushirikiane na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, vyombo vyetu vya TANAPA, askari wetu wa TANAPA kuhakikisha mbuga zetu za wanyama Ibanda na Rumanyika Karagwe zinakuwa ziko salama, sababu Mheshimiwa Rais Mzalendo namba moja Dr. John Pombe Magufuli ametuletea hizi mbuga kwa ajili ya kutengeneza pesa. Hizi mbuga ni kwa ajili ya faida yetu. Sasa wananchi, anapotokea muhujumu ambaye anakuja kuhujumu mbuga zetu na hapo hapo kuhujumu askari wetu ambao analinda hizi mbuga, analinda rasilimali za nchi yetu, hatutakubali. Nasema mwenyekiti, mimi mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, tutapambana nao usiku na mchana masaa 24 kuhakikisha rasilimali za nchi yetu zinakuwa ziko salama, kuhakikisha mbuga zetu za wanyama zote zinakuwa salama. Halitasimama jiwe katika kuhujumu hizi mbuga zetu. Nasema halitasimama jiwe lolote ambalo litakuja kwa ajili ya kuhujumu hizi mbuga zetu, rasilimali za nchi yetu. Nasema wananchi tushirikiane, tuhakikishe kuwa biashara ya utalii katika wilaya yetu ya Kyerwa inazidi kuimarika, ili wananchi muendelee kujipatia kipato na serikali ijipatie kipato kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Yule mtuhumiwa tumemkamata muda sio mrefu, na ndio maana nasema jeshi letu liko imara na umahiri mkubwa sana. Muda mfupi ambao yule alimhujumu askari wetu, lakini jeshi kwa umahiri wake limefanya mbinu za kila aina, yule mhujumu amepatikana. Sasa ole wako wewe adui ambao una plani mambo ya ajabu ajabu kuhujumu mbuga zetu, tutakukamata, tutakutia nguvuni na tutakupeleka kwenye vyombo vya dola.
Kutokana na tukio ambalo limetokea tarehe 5 usiku kuamkia tarehe 6, ambapo mtuhumiwa ambaye mmemwona hapo anaitwa Kamugisha Alfred, alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa ni jangili sugu ambaye alikuwa ameshafanya vitendo vya uhalifu hapo nyuma, na sasa tulikuwa kwenye harakati za kumkamata kwa sababu alishakuwa na kesi akawa ametoroka na pingu, lakini pia alikuwa na tuhuma zingine za mauaji. Na mtuhumiwa huyu yeye aliweza kumjeruhi askari wetu ambaye anaitwa Matondo Masunga. Alimjeruhi kwa mkuki mpaka ikapelekea kupoteza uhai wake. Kwa hiyo tunavyozungumza hivi leo mchana huu ni muda ambao huyo askari anafanyiwa mazishi huko maeneo ya Bariadi mkoa wa Simiyu. Na kimsingi tumepoteza askari wetu ambaye tulikuwa tunamtarajia, tulikuwa tunamtegemea, alikuwa ni askari shupavu, Ambaye alikuwa anafanya kazi vizuri na kwa weledi. Sasa changamoto kubwa ilikuwa imejitokeza ni kwamba mtuhumiwa huyu hakutaka kutiwa nguvuni na matokeo yake akawa ameleta taharuki pale kijijini katika kijiji cha Kishanda katika wilaya ya Kyerwa, na ikawa imetokea kwa bahati mbaya kwamba mwenzetu wakati anamtia nguvuni, kumbe huyu mtuhumiwa alikuwa, kwa sababu ilikuwa ni wakati ambapo hakuweza kuwa amemuona vizuri, akawa amemchoma mkuki, na yeye bahati nzuri tumezungumza naye amekiri kwamba anaona kwamba kitendo hicho hakufanya vizuri na anakiri kwamba ndiye aliyehusika katika hilo tukio. Kwa hiyo huyu ndio mtuhumiwa ambaye sio kwamba hakubahatisha, ni yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa anakimbia. Sasa labda nitoe wito tu kwa wananchi kwamba sisi katika maeneo haya ni maeneo ya hifadhi hizi mpya ni kwa ajili ya kuwezesha kukuza utalii, lakini pia kuwezesha kukuza kiuchumi katika jamii ambazo zilizoko katika maeneo ya mkoa wa Kagera. Kwa hiyo kwa kitendo hiki alichokifanya mwenzetu, anategemea kuhafifisha kazi ya uhifadhi katika maeneo haya. Lakini sasa katika sehemu hii kama tulivyozungumza jana kwamba ni sehemu ambayo sisi tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanaendelea kukamatwa watuhumiwa wote. Pia labda nipende kutoa shukrani kwa wenzetu jeshi la polisi, tumeshirikiana vizuri na OCD wa Kyerwa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, na wenzetu wananchi wametoa mchango mkubwa sana katika kufanikisha kumkamata huyu mhalifu. Na tunapenda kwamba wananchi wote waweze kutoa ushirikiano kuhakikisha kwamba kama kuna wahalifu katika maeneo ya vijiji vyao watoe ushirikiano mzuri kuweza kuwakamata watuhumiwa wote na tuweze kuishi kwa amani, tubakize wale tu ambao wako tayari kushirikiana nasi katika masuala nzima ya uhifadhi. Lakini kama kuna mwananchi ambayo bado anafikiria kwamba ataweza kuendelea kuhujumu maliasili zetu, hapo kwa kweli hakuna shughuli nyingine, tutaelimisha tu wale ambao wako tayari kwa ajili ya kushirikiana hifadhi. Lakini wale ambao wanaleta hujuma kama hizi, au lazima wote wafikishwe katika vyombo vya sheria. Hivi vitendo vimepungua kwa sehemu kubwa sana. Wamebaki ni watu wachache ambao wanajaribu kuthubutu kuingia na kuendelea kuhujumu maliasili za taifa. Na tumeendelea kufanya mikutano ya kuwaelimisha. Lakini inapotokea kuna watu ambao bado wanaendelea kukaidi kama mwenzetu huyu, au tutashughulika nao moja kwa moja. Yaani hakuna kuacha Google lolala, lazima yote apinduliwe, tuangalie wahalifu kokote alipo. Tunafanya kazi usiku na mchana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.